Let's have it. Let's have it. Let's have it.
Sasa nimeambiwa akili ni nywele. Kichwa changu wameshaninyoa upara. Kwa hiyo mnaniambia kwamba mimi akili sina eh?
Let's have it. Let's have it.
Sasa kama sina akili, ngoja kwanza nikuelekeze hatua kwa hatua.
Let's have it.
Gufuri linalofunguliwa na kila funguo huwaga linatupwa. Funguo linalofungua kila gufuri huwaga linatunzwa. Sasa we jifanye una funguo, unajua kufungua vizuri.
Let's have it. Let's have it.
Jifanye unajua kufungua kila aina ya gufuri. Sasa kama funguo linatunzwa kweli, uje ufungue upungukiwe na magonjwa, uje hapo ufungue ukimwi, ufungue kaswende, ufungue UTI, uje hapo ufungue kila aina ya magonjwa, tuone kama utatunzwa. Utatupiliwa mbali hadi marafiki watakuacha. Kama wewe unajua kufungua kila aina ya kufuri, eti funguo linalofungua kufuri halifungwi, eti ni kweli lina halitupwi, utatupwa. Jamani, samahani, naombeni mnisamehe, ulimi umeteleza, yaani ulimi hauna mfupa. Ni kama nilivyowaambia, akili ni nywele. Sasa kidogo nikiongea tu akili zinavurugika, yani najikuta nimefika sehemu ambapo hata mimi mwenyewe sijui, yani
Let's have it. Let's have it. Let's have it. Let's have it.
Kwani ni sehemu gani ambayo huijui? Unaweza yani unafikaje kwenye sehemu ambayo huijui? Sehemu gani ya ajabu hiyo? Au ndo kileleni? Hapana, kwa kweli mimi hii hapa hapana, sio kweli, hii si sapoti. Akili yangu, rudi katika hali yako ya kawaida, jua ini kabisa. Sasa niwaambie ukweli, akili yangu imerudi katika hali yake ya kawaida, na nilichokiongea siwezi kubadilisha. Najikubali na hakuna kunifanya chochote. Wewe kama unapinga kile nilichokwambia basi, lakini hii ndo akili yangu sasa. Wewe unasemaje hapo eh? Mwambie nishatoka na mamba na mto nimevuka, tena niko salama.
I don't want.